I hope mko salama. Unajua kuna vitu zinafanyika hata kushinda, yani Dave ndiye anapitia hii maneno ya loyalty test. Ndio maana saa zingine na feel Dave anakufa. Na feel kama hao wataua Dave. Lakini ombi langu Mungu amlinde. Lakini wewe Dave, kuna kazi zingine ukiona umefikia mahali mbaya achana nayo. Okay. That's not my point. That was not my nini my topic. My topic nimewatch ile video wakina Riaga walienda Mombasa. Sasa hiyo churukuchu. Unajua hii dunia sijaiona mtu ameuliwa alafu anakuja kama spirit anaanza kuua wengine. Anakuja hata mnamuona huyu amekuja. Mimi sijaiona, ndio nimeona kwa Riaga. Sasa ile mateso yote mumeona pale baharini, will Dave manage it? Na Dave mwenye ana kelele. Nyinyi mmejua venye hapa fans nakwambia. Huyu Dave hata kama tunamcontribute anakuja anasemanga asante ama anakaa tu hivi anaangalia tu watu. Ukisa contribute unasemanga asante. Okay, I don't want to go through that, but maybe hiyo ni character yako. Okay. Ile kitu nimeona pale Mombasa kwa ile bahari. Will Dave manage it? Kwanza Dave pale huwezi enda kama hujui kuswim. Hii namba moja. Tena umeweka Mark kwa shida kubwa. Umeweka Mark kwa shida kubwa sana. Kumuongeza makeses. Shida kubwa sana. Oh, manake hata huyu ex-DCI may deal with Mark. The moment unaweza pata hata huyu ex-DCI amejuana na Tom na mtu hujui. Manake sasa hii siamini, I don't trust anybody. I don't trust anybody. I only trust myself. So hii safari ya kwenda Mombasa inataka ujasiri. Kuwe na roho. Ukuwe na roho ya Dangulo. Ukuwe na roho ya Msai mdogo. Ukuwe na roho ya Riaga. Ukuwe na roho ya Onyango. Ukuwe na roho ya Kolo. Ukuwe na roho ya Chisaka. Ha? Ukikuwa na roho ya hao watu, huyo Mombasa unaenda. Lakini ukienda na zile mauoga uoga unasema hujui kuswim, my friend, mutabaki mtakufa huko Mombasa. Mimi siko na mtakufa huko Mombasa. Ukienda kama uko 50-50, amua once kama unaenda finya red. Sema mimi naenda nimefinya red. Hiyo utaenda salama na utarudi salama. Vile vile nilikuwa nauliza hili swali na sijaona mwenye amenijibu. Which way wataanza na wapi? Na mbona inakuwa wanalazimishwa waende, lazima waende? Why? Fans, answer me that question please. Ni haja gani? Ni kitu gani hiyo mbaya zaidi asipoenda familia yake atabaki kwa mateso? Hiyo ndio kitu bado sielewelewi. Lakini pale nimeona vita pale wa Mariaga amepigana na shetani pale bahari. Ni Baba Onyango ndiye amesaidia wale. Yule Baba Riaga ndiye amesaidia wale. Angekuwa huyo Baba Riaga hata wale bado wanasumbuka. So hata kama mnaenda na Riaga bado mtasumbuka sana bila huyo Baba Onyango. Baba Riaga. Sasa Baba Riaga najua watafika hiyo wakati mtakuwa mmefika Mombasa na kila kitu itakuwa salama. Bila hiyo my friend mtaona chemte makuni. Na alafu nilikuwa naomba hizo ma videos ukienda huko Mombasa chukua tu hizo videos kuja upload baadaye. Maana ukizi upload huo hao kina Tom na uochanga channel yako. Don't upload any video hadi hiyo mission iishe. Usikuwe na tamaa ya pesa. Usipost any video hadi ukienda hiyo safari, usipost any video. Do them offside camera, ukimaliza utatuonyesha baadaye. Otherwise mimi nilikuwa na swali hapa. Kwani wewe una YouTube, kwani YouTube sidhani inalipa swali? Even though mimi venye tangu uende na ile yangu nimerudi chini na nimeenda chini, najua Mungu one day one time itapick tu. Otherwise continue subscribe my YouTube channel, tuombee Senior Dave, tuombee Mark, tuombee entire wa mapastors manini hivyo hivyo, tuombee wale watu wazuri wazuri, au wengine waende wakufe huko. Otherwise subscribe.
Hapa ni vitu ni life life.